Tumempatia William Ruto ajipange vizuri vile ataiba uchaguzi. Ajipange vizuri vile ataua Wakenya. Ajipange vizuri vile atatishia Wakenya na vile atachoma hii nchi baada ya uchaguzi. Na sisi hiyo mwaka moja ambayo imebakia tutajipanga vile tutamshughulikia. Na tunataka tumshughulikie kwa njia moja maridadi safi kiasi ya kwamba hata William Ruto mwenyewe hataamini.
Jesus.
Na sisi pia hatutakubali aamini, kwa sababu akiamini hatakubali na akikubali hataamini. Sisi tutaficha ushahidi.
Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema. Hawa hawanijui bwana. Kama tunaelewana. Nyinyi watu wa Busia, nyinyi ni watu wa tutam ama nyinyi ni watu wa jamaa? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Busia. Hey, uko chonjo mbaya sana bwana.
Ruto ndiye alikupea kazi. Ati Ruto alikufanya deputy president. Ati akanifanya?
Nataka nimalize hii interview niende kulala.
Machaji na manyonyo hizi. Hii saa unasikia footsteps za Raila Odinga. Juu Raila peke yake ndio angepull masses hivi. Organic masses manze, una kulipwa jo. Unacheki? Juu kama saa hizi uta ignore influence ya Sifuna saa hizi, wewe umetupa mbao. Nasikia watu ati ai, huwezi ignore hii influence. Cheki. Na wewe ngoja uone venye atakuja Nairobi mtu wangu. Ateremke pale kwa Kawangware. Ateremke aende Kangemi mtu wangu. Akuja na hiyo njia, na hiyo njia jo, wewe itakuwa ni nini? Huwezi ignore influence. Nani saa hizi? Nani, niambie politician mgani saa hizi anaweza pull numbers hivi? Nani? Sema hapo kwa comment section. Ati ameenda tu mahali, nani? Niambie hapo. Wale wengine wote lazima watu kitu. Lazima watu wacheze, lazima kukuwe na mobilization. Lazima watu wapigwe nguo za party fulani. Tunaongea facts ndio hizi sasa. Ni mbaya. Na sasa hizi nakwambia political atmosphere na inabadilika. Ni mwecheche.
Sifuna, Sifuna akitoka ODM, maji itameza umbwa. Oburu amesema mutaki o Sifuna. Sifuna ni sisi ndio sisi o. Sifuna amekata mkate nusu, anataka pofulo. Sifuna ni Muluhya original. Sifuna.
We are serving the living God. Ai, we are serving the living God. Unaona venye Mungu anachanganya hawa watu? Sasa hiyo Oburu ajui sasa tena pia amesahau mdosi. Ameanza kuongea vitu zake mpaka mtu anakuja anamwambia bana we, tuko broad based. Hebu bana, hebu sikia.
We have been blaming Inspector General for killing. But I think it is not the Inspector General. It is Ruto. Actually, it is Ruto. Because Ruto has severally congratulated the police for doing a very good job in killing Ken.
Mungu bana, tunapenda kazi yako bana. Tunapenda vile unawakilisha. Jana juzi tena pia Miss nini? Mr. Soprano pia ajui mdosi pia ameanza kuongea tu vitu zake. Tena pia nani fundi mwenyewe pia yeye mwenyewe ajui watu wake ameanza kuita ati hey, sema sijui magoons ni wake. Ai. Mungu achanganye hivyo mpaka watu waandike kenye wamepanga. Haro.
We have been blaming Inspector General for killing.
But I think it is not the Inspector General. It is Ruto. Actually, it is Ruto. Because Ruto has severally congratulated the police for doing a very good job in killing Ken. Eh?
Si Rais Ruto saa hii ni rais already. Next year aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais William Ruto, unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai, "Fireman, ulisema hii haikufanyika." Enough is wenye wa masikio, wale wako na masikio.
Kesho siweki mtu kwa Prado yeyote, nita arrest whoever you are, ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma, uende jela, ufungwe milele.
Mtu unapiga sukuti na una kura.
Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Na mimi nitaita redio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto.
Yaani watu wanaenda kwa mkutano ya ODM wanakula pesa alafu wanaanza kuhepa. Inabidi wamwambie, "We rudi cheki."
Ngoja kidogo. Wewe, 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 hiyo grupu inatoka hiyo. Wewe unaongoza hiyo watu, hebu rudi pande hii.
Mkutano
hiyo grupu hiyo, hiyo, hiyo. Hatujamaliza mkutano, wewe mtu wa t-shirt ya red wewe. Unapeleka watu wapi? Rudi pande hii.
Ni mbaya. Saizi Wakenya washajua. Ukiona mahali kuna ODM na UDA, enda ukule do mtu wangu, usijaribu kuachia hiyo pesa. Usitake jua.
Ilikuja ikakuta nikiuza kibanda. Ikachukua mandizi, ikaenda nayo.
Huyo ni devil worshiper, achana naye.
Ikaenda ikakulia pale juu ya nyumba. Alafu kuanza kurogota vitu ndio nirudishe kwa nyumba.
What? Ruti yako tu kuja.
Alafu kuanza kurogota vitu ndio nirudishe kwa nyumba.
Jesus.
Nugu ikakuja. Tena ikawacha mandizi ingine huko juu ya nyumba. Ikakuja, ikaaja tena kuchukua hiyo ingine ilikuwa kabla nichukue, niaje kuchukua saa hiyo inachukua nayo ichukue. Ndio ilinirukia. Ikaigiza mkono kwa mdomo.
Guy. God have mercy upon us.